Yaani mimi nipo kwenye mfungo wa maombi.
Uko kwenye mfungo wa maombi na bado tunakuona Tandale huko. Toka mjini, njoo kijijini huku. Njoo kijijini ukie sehemu ambapo hakuna watu ili uweze kuomba.
Oh my God.
Ukisoma katika kitabu kile cha Luka 5 mstari ule wa 16 anasema basi Yesu alikuwa akijitenga nao, alikuwa akitafuta pahali ambapo hapana watu ili aombe. Yaani wewe unasema uko kwenye maombi na bado tunakuona unagombania daladala huko Kariakoo. Upo kwenye maombi tunakuona huko unadandia daladala, unagombania daladala na watu mnapigana vikumbo huko Tandika. Upo Kariakoo huko unafanya udalali, unafanya winga, unasema upo kwenye maombi. Acha zako wewe. Hebu njoo huku, toka huko mjini, njoo kijijini, njoo huku ukae polini, mahali ambapo hapana watu, mahali ambapo utapata utulivu. Uje uombe. Achana na hizo habari za kusema kwamba mimi nimefunga, alafu bado unaendelea tunakuona unagombania magari ya Kariakoo huko. Wewe unafikiri Yesu alipokuwa anajitenga kwenda sehemu za mbali namna hiyo kujiepusha na watu, unafikiri alikuwepo ajui? Wewe acha huko mjini unakaa unafunga, unachungulia kwenye dirisha daladala, unakutana na makalio ya mdada. Unakaa unaanza tena, jamani, dunia imepotea, dunia imepotea, dunia imepotea. Acha kung'ang'ana kukaa hapo, njoo huku mjini, njoo mjini huku.